Furahi siku zote. Piga tena makofi kwa Bwana. Ona wengine hapo hawataki tena ujumbe. Si unajiona mwenyewe hapo ulipo sasa hivi? Shida. Unajitia vidonda vya tumbo huku bure, unakuwa mzee kabla ya wakati wako, umekuwa na makunyanzi kwa sababu ya nini? Ya hisia tu. Halo. Hata kwenye wokovu hivyo unatembea kwa hisia. Usipopakwa mafuta unaona hujaokolewa. Usipopewa maji ya upako unaona hamna, hiyo ni hisia tu. Mwambie mwenzako acha hisia. Usiongozwe na nini jamani? Na hisia. Shika mkono mwambie usiongozwe na hisia. Haleluya. Kwa hiyo ni imani ya kipepo. Kwa hivyo unataka, ndio maana watu wanatembea na machumvi, wanatembea na manini, wanatembea ni nini? Kwa sababu anaenda kwa hisia, anaenda kwa kuona. Hata ukigusa maji ya upako, ukagusa chumvi ya upako, kazi inaanzia wapi? Hapo. Mungu atusaidie sana. Hiyo imani ya ngapi tumeingia? Ya pili, sivyo?
Ya tatu.
Ya tatu. Haya, twende imani ya saving faith, imani iokoayo. Imani fanya imani iokoayo. Hiyo ni Waefeso 2 mstari wa 8. Hebu nisomee hapo. Waefeso 2 mstari wa 8.
Inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Nisikilize vizuri, niangalie vizuri. Tumeokolewa kwa nini jamani? Kwa neema, kwa imani. Si ndivyo jamani? Si ndivyo? Kwa imani, unaokoka kwa imani.
Amen.
Yaani hii ndio inaitwa common faith. Kila mtu anayo hiyo imani. Ukishaokoka maana yake imani imeshaingia ndani mwako. Halo?
Amen.
Halo? Maana vizuri? Ukishaokoka, kwa hiyo tunaokolewa kwa imani, sio kwa matendo yetu mema. Sio kwa sababu huvuti sigara, sio kwa sababu uzini. Kwamba neema ya Mungu inakuokoa, alafu sasa ndio unaanza kuacha hayo mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Tito 1 mstari wa 4.
Tito 1 mstari wa 4. Kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikishayo, neema na iwe kwako na amani.
Asa katika nini? Imani tuishirikio pamoja. Kwa Kiingereza sema common faith ambayo tunao pamoja. Kwa hiyo wewe ambao umeokoka, maana yake unashiriki imani na watu wote duniani. Haleluya.
Amen.
Niangalie vizuri. Niangalie. Ukiokoka unakuwa sio mgeni tena. Unapata baba, unapata mama. Umeelewa ninachokisema?
Amen.
Unaweza kusema wakati mmoja kaka mmoja yeye alikuwa ni Masai, ameokoka huko Masaini. Kwa hiyo akaja kuchumbia, lakini sasa akawa hana ndugu. Mimi nakumbuka mimi nilikuwa ni kaka, wengine wakawa wajomba, wengine sio wakawa mashangazi. Mungu akawapa, anakupa ndugu. Kwa hiyo unapookoka Mungu anakupa ndugu. Wewe ni familia. Haleluya. Shiriki pamoja. Ukienda Marekani unakuta wenzako waliookoka. Ukienda China unakuta waliookoka. Mnaungana. Wakati mmoja nikiwa Marekani nikakutana na Watanzania, nilifurahi. Sio ndugu yangu, lakini kitendo cha nchi, nikiwa nchi ya jirani nikawa na Mtanzania, nasikia nini? Raha. Nilipokuwa Zambia nikakutana na Watanzania nikafurahi. Na wewe unaingia mahali hapa utakutana na watu waliookoka wenzako, furahi. Haleluya. Sema tena amina. Hii imani inakutanisha na mawaziri, itakutanisha na wabunge, itakutanisha. Usingeweza kukaa nao, lakini kwa sababu ya imani ambayo tunayo pamoja inakuweka. Haleluya. Kwa hiyo tunaokolewa kwa imani, sio kwa matendo yetu, lakini imani yetu inaonyeshwa kwa njia ya matendo. Andika pia kitabu kile cha nimesema andika Yuda, andika pia andika Tito 1:4, andika na Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Imani aina nyingine ambayo tunaangalia ni imani